Niwakaribishe sana Back to the SUA tarehe 19 ambayo itafanyika pale Peace Park. Kiingilio ni bure kabisa. Tutakuwa na tamaduni ya hip hop kama kawaida, tutakuwa watu wanaonyesha uwezo katika kurap, ma DJs na mambo mengine ambao kama wewe ni mpenzi wa tamaduni ya hip hop utakuwa umeyaona. Napenda niwashukuru ama niwatambue wa watu ambao tunashirikiana nao katika kuhakikisha hii siku ya tarehe 19 inatokea. Tambue kwanza Okoa Mtaa Foundation, French Embassy, Alliance Francaise, Arusha City Council, DSW pamoja na washiriki wa Back to the SUA na timu nzima kutoka Okoa Mtaa Foundation pamoja na waandishi wa habari ambao wametupatia huu muda.
Nice.
Karibuni sana.
Oh, so yale maswali yetu yanarudi pale pale.
Ndio.
Kwa nini SUA imekaa muda mrefu sana bila kufanyika? Nini ambacho kilitokea hapo katikati?
Kama alivyosema, tulikuwa tunajaribu kuevaluate mambo kwamba tumefanya zaidi ya mara miaka 6, kwa hiyo tunataka kuelewa kwamba kama tunaendelea mbele ni nini hicho kinachotufanya sisi tuendelee mbele. Kwa hiyo ili kuweza kuyapata hayo mambo tulibidi tupumzike kidogo. Pia tunapata challenge ya finance ya kufanya haya mambo.
Okay.
Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwanza hivyo vitu vinakaribia kumerge ndo tufanye jambo.
Muda wote mmekuwa mnasapotiwa na Alliance Francaise, tunaona pia ubalozi wa Ufaransa. Tanzania, serikali yetu inafanya nini kwenye SUA?
Kwa sasa wanatutambua na ndo kama nilivyosema ngazi ya City Council, na watusaidia materials za kuweza kufanya hichi kitu, ambapo mojawapo ni venue ya kufanyia hivyo. Kwa mfano pia watu kama ninavyoongelea French Embassies na Alliance Francaise pia wako kwenye category hiyo hiyo moja.